Hello, mambo vipi na karibu katika Know More About Your Celebrities, na hii ni Lupaso Channel, kipindi ambacho kinakuja kwako kila Ijumaa ambacho kinaletwa kwako na mimi Hellen Christopher. Kama ilivyo kawaida yetu, tunakutana hapa kila Ijumaa tukipeana story mbalimbali na updates ambazo zimekwenda kutrend on the whole week, na bila kusahau tunapata kujuza vitu ambavyo ulikuwa huvijui kuhusu msanii ama story ya msanii ambaye ulikuwa humjui. Wiki iliyopita tulikuwa na story ya Mr. Blue na leo hii tuko na story ya mwana hip hop mmoja maarufu sana nchini Tanzania na pia ni mbunge. Unataka kumjua mtu huyu ni nani bwana? Okay, twende kazi. Majina yake kamili anaitwa Hamis Mwinjuma ama Mwana F.A ama unaweza kumuita Mwana Falsafa. Hamis Mwinjuma amesoma shule ya msingi Mdote huko jijini Tanga ama mkoani Tanga na kumaliza elimu yake ya msingi, lakini pia alijiunga na shule ya sekondari Tanga. Kwa bahati mbaya, Mwana F.A mama yake alifariki akiwa na miaka 16 na baba yake alimwacha akiwa mdogo sana. Kwa hapo tunapata picha ya kwamba Mwana F.A ni mtu alolelewa na mama, lakini pia baba yake ameondoka yeye akiwa mdogo sana. Kwa hiyo yaweza kuwa hajawahi kupata malezi ya baba au hajaweza kuexperience malezi yoyote yale ya baba. Mwanafalsafa alikuwa ni mpenzi wa mziki toka akiwa na umri mdogo sana. Mnamo mwaka 1995 msanii huyo aliunda kikundi kinachojulikana kwa jina la Ngozi Nyeusi kilichoundwa na marafiki zake ambao walikuwa wanasoma nao shule moja huko Tanga, na kikundi hicho kiliweza kushiriki katika mashindano ya hip hop ambayo yalikuwa yakiendelea shuleni hapo. Lakini pia mbali na hayo, bahati ambayo aliweza kuipata Mwana F.A ni kukaa karibu na DJ Bonny Love, ambapo katika hustling zake Mwana F.A za kimziki siku zote alikuwa akimsumbua DJ Bonny Love wa rekodi, oya bro naomba unisaidie kurekodi, oya bro naomba unisaidie hivi. Kama unavyoelewa wasanii wetu hawa bwana wa muziki katika hustling zao za kutaka kutoka ama kufikia malengo yao, huwaga wana wale watu ambao unakuta wako waliwapush kwa namna moja ama nyingine. Basi yeye Mwana F.A alipata bahati ya kukaa na DJ Bonny Love ambapo aliweza kumsumbua ili amweze kumsaidia katika harakati zake za kimuziki. Lakini naweza kusema ni bahati mbaya ama ikawa ni bahati nzuri, DJ Bonny Love aliondoka nje kwenda kusoma masomo ya sound engineering ambapo alikaa kwa takriban miaka 14, lakini pia alirudi, na baada ya kurejea ndipo Mwana F.A alianza harakati zake za kimuziki. Mnamo mwaka 2000 Mwana F.A alitoa vibao kadhaa ambavyo kimojawapo ilikuwa ni Ingekuwa Vipi na Mabinti na wimbo wake Alikufa kwa Ngoma, ambapo tuna wimbo huu wa Alikufa kwa Ngoma ulitrendi sana na mpaka sasa hivi ukipigwa katika TBT ni bado ngoma inayohit, ambapo kibao hicho alimshirikisha mwanadada Lady Jaydee. Lakini wimbo huu wa Alikufa kwa Ngoma mnamo mwaka 2013 ulishinda tuzo ya wimbo bora wa hip hop katika tuzo za Kili Awards, ambapo tuzo hizo zilikuwa zinatolewa kwa kipindi hicho before hazijaja hizi tuzo za TMA. Lakini pia msanii Mwana F.A anajivunia mashabiki zake wengi kote nchini Tanzania, sababu kupitia mziki wake anafikisha ujumbe katika jamii, na pia anasema ambacho kimemfanya yeye asishuke katika muziki ni vile anafanya kitu ambacho anakipenda. Ukifanya kitu ambacho unakipenda kutoka moyoni, for real, yani unafanya kwa moyo wote na unafanya for love from inside your heart, so lazima uta feel like, yani sijui niongee vipi, sijui mnanielewa. Yani ukiwa unafanya kitu unachokipenda, feelings zake zinavyokuwa, ndivyo ilivyo kwa msanii Mwana F.A, na ndo amesema hicho ndo kitu pekee na hiyo ndo the big reason inayomfanya yeye mpaka hivi sasa asishuke katika muziki. Lakini pia mbali na hayo, amesema katika ngoma zake zote, yeye ngoma zake anazozipenda ama kuzikubali yeye mwenyewe, ngoma yake inaitwa Ingekuwa Vipi, na nyingine inaitwa Mimi na Mabinti Damdam, na nyingine inaitwa Bado Nipo Nipo. Kama unavyojua bwana, kuna miaka fulani hivi ili trendigi sana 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 hii ngoma ya Mwana F.A unaoa lini bado nipo nipo sana, unasema, na ulikuwa ni msemo mkubwa sana hata kwa vijana, walikuwa wanataniana sana, hata katika ulikuwa ukiwauliza bwana wewe unaoa lini, utasikia bado nipo nipo, yani na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo pia hizo ndo ngoma ambazo yeye kama yeye Mwana F.A amesema anazikubali na kuzipenda sana sana sana. Lakini pia msanii Mwana Falsafa amesema watu ambao wanatamani leo hii warudi katika game ya mziki ni Albert Mangwair, rest in peace bro, najua umeshatangulia mbele za haki na wengi mnamjua Albert Mangwair, lakini pia Solothang na bila kuwasahau Kwanza Unit. Au Kwanza Unit ni crew Ya imeundwa na wakaka watatu ambayo pia ilikuwa inafanya vizuri sana back in days huko. Tukirudi katika elimu, Mwana F.A ni msanii ambaye amesoma mpaka Uingereza. You guys, nadhani wengi mnapata kujua kwamba wasanii wetu sio wote waliobahatika kumaliza shule, ama wasanii wetu sio wote ambao walipata bahati za kusoma mpaka kufika nje. So inabidi tujivunie Mwana F.A kuwa msanii ambaye ameshawahi kusoma mpaka Uingereza, na mbali na hapo pia Mwana F.A ana shahada ya uzamili ya science katika fedha kutoka taasisi ya usimamizi wa fedha. Mwana Falsafa pia alifunga ndoa mwaka 2016 na katika ndoa yake alibahatika kupata watoto wawili ambao mabinti hao wote ni wa kike, yeye na mwenza wake. Lakini pia ikumbukwe mwaka 2020, I mean 2020, Mwana F.A msanii wa hip hop aliingia kwenye siasa na kufanikiwa kushinda nafasi ya ubunge wa jimbo la Muheza kupitia Chama cha Mapinduzi. Hiyo ndio story fupi ambayo nilikuwa nimekuletea leo ya Mwinjuma ama Hamis Mwinjuma ama Mwana F.A, ama unaweza kumuita Mwana Falsafa. Anafanya vizuri pia, tunaona ana hata naniliu yake ya perfume ambayo inaitwa Fine by Falsafa kama sijakosea. Mwana F.A ni naweza kusema ni icon nzuri sana na pia ni role model mzuri sana kwa vijana ambao wanataka kuchipukia katika masuala ya muziki. Niwakumbushe tu katika hustling zake Mwana F.A hakupata bahati ya kusapotiwa na mzazi wake wa kiume, like fanya mwanangu utatoboa. Ikumbukwe kuwa Mwana F.A alilelewa na mama, na lakini alipofikisha miaka 16 mama yake alifariki. So tunapata kuelewa kwamba unaweza usiwe na wazazi wote wawili lakini bado ukahaso na ukafika pale unapopahitaji kama alipofika sasa hivi Mwana F.A. Naamini Tanga inajivunia Mwana F.A kuwa kama msanii na kuwa kama mbunge wa huko Muheza. Mimi sina cha kusema mpaka hivi sasa. Katika Zilizo Trendi wiki hii bwana, tulipata msiba Tanzania, tuliondokewa na msanii aliokuwa akifanya vizuri sana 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 katika miaka ya nyuma, na nyimbo zake zilikuwa zina hit, hata ikipigwa leo hii ilikuwa hata usipocheza lazima utatingisha mguu. Maunda Zorro alipata kufariki tarehe 14 April ambayo ilikuwa inaelekea Pasaka, na msisahau kuwa Maunda Zorro ni mtoto wa mwanamuziki wa zamani Zahiri Zorro, na pia msisahau kuwa Maunda Zorro ni dada wa Banana Zorro, ambapo wote hao ni wasanii. Hivyo basi tarehe 14 Maunda Zorro alifariki dunia baada ya kupata ajali ya gari yake mwenyewe. Inasemekana alikuwa akitoka msibani, alikuwa akirejea nyumbani. Basi kifo hicho kimepata kugusa Watanzania wengi na hata wadau wa mziki wengi sana na mashabiki wa mziki wa nchini Tanzania. Tumepata kuona pia wasanii mbalimbali wakiposti katika peji zao za Instagram. Pia kusahau hata tumeona Harmonize amepata kumweka DP, na pia wasanii wengine wameweza kuposti katika Insta zao na kuweza kuonyesha jinsi gani walivyoguswa na msiba huo. Sisi kama Lupaso pia ningependa kutanguliza pole zangu za dhati kwa familia, mashabiki na wadau wote wa mziki nchini Tanzania. Well, mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada katika Know More About Your Celebrities. Mimi naitwa Hellen Christopher. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare katika kipindi chako hiki pendwa na kuweka pale comment utataka wiki ijayo tuje na story ya msanii gani. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare katika mitandao yote ya kijamii as Lupaso Channel TV. Tukutane tena next Friday. Bye bye.